Ukichaguliwa na wanyonge, yani huna vizingiti. Wewe ni kusimamia haki, kusimamia maelekezo, kuhakikisha kila mtu anapata haki yake na kuyafanya yale yote uliyoyafanya. Nataka niwaambie, huku ni nyumbani kwetu. Nione yaseme haya, lakini tusisahau Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu aliongoza vikao vyake kwa busara, kikao cha kwanza, kikao cha pili. Unajua kuwasumbua wale wazee wale, mama zetu wale, wanajadili tena mara ya pili. Jamani, busara tumpe Mama Samia Chunya kula zote za kutosha 2025. Tuhakikishe 2025 tunatembea mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, na mimi nitawaongoza MNEC wenu. Tutalala wote porini, tutazisaka kula, hakikisha zimejaa, kwa sababu ukiangalia mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais hapa ndani ya miaka 3 ambayo anaenda kutimiza mwezi ujao, ni maajabu, utafikia amekaa miaka 10. Sasa huyu anapaswa aende mpaka ile ukomo wa katiba unavyosema 2030. Tuhakikishe tunamtoa Mama Samia vizuri na tunamwombea vizuri. Haya, hizi zawadi hizi, wewe angalia, mimi nilikuwa naangalia pale. Watoto wetu vyuo vikuu sasa hizi wanaishi vizuri kweli. Ameongeza boom kwenye vyuo vikuu. Ameongeza boom kutoka 5,000 amedouble 10,000. Mpigieni makofi. Waliosoma wanafahamu, kina Mwelezi wanajua chuo kikuu kule, moja ya vitu vinavyotusumbua ni swala la kula. Sasa mama ametuongezea, watoto wanaopata shida ni watoto wa huku Kipambawe, ndio watoto wanaopataga shida vyuo vikuu. Mama Samia amewapa fedha, tena fedha za kula. Tumeelewa jamani? Huku akiwapa mikopo wasome, na wale ambao walikuwa na changamoto za mikopo sio hawajajaza vizuri fomu, akasema a, msiwasumbue, waacheni wasome. Hivi nani kama mama? Mama Samia hoye! Nilikuwa nasoma hapa anachoeleza mbunge, nikasema jamani, mimi nitakuja huku nitasimama kila nyumba. Jamani, Mama Samia akafanya moja. Sasa kabla sijaja mimi, tunaomba sana, naomba sana tukaeleze haya kwenye mitaa, tukaeleze haya kwenye mitaa, tukaeleze haya kwenye vitongoji, tukaeleze haya kwenye matawi, tukaeleze kwenye nyumba, kwenye vikao vile vya nyumba kumi vile, muambie mabalozi, agenda ya kwanza wasome kitu kilichofanyika na Mama Samia. Na saizi mimi nafikiri hata kwenye harusi hivi ukicheza cheza nyimbo fulani hivi, wewe chomekea tu sema Mama Samia 25 apate zote. Mama Samia 25 apate zote. Yaani wewe cheza cheza tu. Yaani jitahidi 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 yani lazima tupambane tupate kura za kumheshimisha Mama Samia. Na mimi na imani kwa kazi hii anayoifanya Mama Samia, kwa kasi hii anayofanya Mama Samia, vyama vyote vya upinzani vitampa kura za kishindo Mama Samia. Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa Mama Samia ukiangalia kwa namna ambavyo amekiheshimisha chama chetu, leo tukivaa shati zetu tunaonekana watu, kwa sababu unapita kwenye barabara haukwami ta, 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 ta. Mimi nilikuja siku ile wakati nakuja kuomba kura, tulitumia masaa mengi sana. Leo naambiwa muda mfupi tumefika. Leo naambiwa nauli zimeshuka. Nauli kushuka ndio uchumi umeongezeka. Maanake anapopunguza makali ya huko chini, ndio maana maanake anapunguza makali ya maisha. Huyo ndio Mama Samia. Kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa anapaswa kuombewa, anapaswa kulindwa, anapaswa kutunzwa kwa hali ya juu sana.